Marion Naipei, guys, hata ukichukua nguruwe uioshe, uweke Omo, uweke Jik, my friend, bado itarudi kwa matope. And this is now Marion Naipei, ni yeye ni kama sasa nguruwe, hata ni kama hata sijui guys, hata siwezi muita malaya, but yani picha yenye ameportray ni picha mbaya, okay? Marion Naipei guys, I hope you remember venye alitrend na this man James Opande akiwa kwa club fulani pale. Marion Naipei alienda kwa club and she was invited there by James Opande. Venye alifikanga pale kwa club, yeye alifika wa kwanza, James hakuwa amefika. Venye alifika akamwambia James, you know what, mimi nimefika na niko hapa, nishafika kwa club. Naye James akamwambia, you know what, itisha chenye unataka, mimi nakuja. And mind you, James alikuwa ametoka US, amekuja for a short vacation hapa Kenya, alafu afanye nini? Aende ng'ambo. So venye Marion aliambiwa apewe, Marion naye akapewa. Venye alifika pale, my friend, ile dress yenye alikuwa amevaa, okay, ni ya msichana mwenye anajiuza, acheni tu tuseme hivyo. Alafu alikuwa amevaa very short dress. Alafu sasa kitu yenye ilikuja kushangaza baadaye ni ati hakuwa na suruali. Sasa hiyo tulijua baadaye. So James Opande alikuja akapata Marion Naipei ashakunywa, ashapewa kitu, Marion amerewa tu vizuri sana. So Marion akaanza vituko and we used to judge this James Opande. Marion akaanza vituko. Alikuwa my friend, alikuwa ananyongesha huyo mwanaume live kwa club, okay? And that when this Opande alitake action ya kuchukua video na kumrecord Marion akimisbehave, okay? Na unajua tu wanaume ni wale wale. Marion akifanya hizo vituko zake, this man James Opande akachukua nguo ya Marion. Venye aliichukua akaichukua juu. Marion akasema, sasa unanichukua nguo na unajua sina suruali. Mbona alikuwa ameenda bila suruali, okay? So hiyo ilikuwa shughuli yake. After Marion sasa zile video kuli kwa mtandao na zikatrend, kila mtu aliona hizo video because guys, hii Kenya video zenye huwa zinaonwa na kila mtu ni video za gono, cause those video really really trend. Hizo video huwa zina trend, kama ni mtu ananyongesha, kama ni watu wanakulana, kama ni celebrity fulani hivi kinembe yake imeanikwa, my friend, those people really really trend, okay? So hii ya Marion I think kila mtu aliiona. After that, video ya Marion kutrend, a lot of people came, okay, kumtetea, wakiwemo Geoffrey Mosiria. Geoffrey alikuja akamtetea sana, akasema justice for Marion. Hata this man James Opande karibu flight zake za kwenda US zikatizwe, okay? Actually kuna nasikianga Millie Odhiambo alienda mpaka US na James Opande akaachishwa kazi, okay? Just fighting for this girl, okay? So Marion after sasa watu kumtetea, Pastor Kanyari naye si mnajua ni ule mtu wa drama, akamuinvite kwa church yake. Venye alimuinvite pale, akamwambia sasa karibu kwa church na mimi nitakuwa nakupatia pesa juu ile kazi yenye umetoka ndio at least ujisimamishe, nitakuwa nakupea kitu kidogo. And that's what happened. Pastor Kanyari akaanza kukua anampatia huu msichana pesa, okay? So kutoka hapo Marion video zake my friend za uchi zikaingia online, lakini hazikutoka ati kwa James Opande. Watu walijua kuwa Marion alikuwa anaenda live kwa hizi nini zenye zinaitwa strip chat, those apps zenye watu wanaendanga, unafanya mambo inaitwa extraordinary na mwili yako ukiwa uchi. So video zake zikatokezea za Marion Naipei za uchi, uchi wa mnyama. Hata saizi ukitaka hizo video my friend, just enda pale nini, tafuta Rusi Daniel on Facebook.
Alafu ni text uniambie nataka video za Marion Naipei, nitakutumia akiwa uchi ya mnyama akifanya mambo zingine hapo hata wewe huwezi amini. So Marion Naipei video zake zilitrend. Mind you, ako kwa Pastor Kanyari, lakini akasema hizo video zilikuwa za kitambo, si za saa hizi. So kila mtu alimuelewa juu kama hiyo ndio ilikuwa tabia yake. Ametoka huko and saa hizi amefanya nini? At least ameokoka ha? Hizo saraka zenye alikuwa anafanyanga huko, Mungu amemuokoa, amemtoa huko, okay? And Pastor Kanyari akasema ati huyu haezi change na siku moja, so akakuwa anaenda church pale. But kitu yenye imeniuma, why did Pastor Kanyari let Marion Naipei anoint people? Eh? My friend, ukisikia hizi kanisa za siku hizi, my friend, ni biashara. Yani andũ me wĩra, watu wako kazi, ni biashara. Kila kukicha hao watu wanachapa biz, eh? Wanachapa biashara vizuri tena sana. Pastor Kanyari akampatia mafuta, sijui ni mafuta ama ni maji. Marion Naipei akakuwa ana anoint watu pale kwa kanisa. But sasa kitu yenye imenishangaza juu unajua huyu msichana alikuwa anaonekana ameanza kuvaa nguo mrefu, alikuwa anaonekana amechange. My friend, Marion Naipei saa hizi nimemuona, okay, akiwa kwa club amelewa chakari, my friend, na ako na msichana mwenzake. She is a lesbian, guys. Marion Naipei is a lesbian, eh? Na Sunday alikuwa church, eh? And now here anaenda kufanya ni picha gani, guys? Kitambo mtu angekuwa na tabia mbaya, it's not just in church, actually mahali kwa kazi, if you don't respect your work, my friend, you'll be kicked out. Kama huta respect, hata kama uko zile chama za wamama zenye wanatoanga mia mia, hata kama uko hizo chama and you misbehave, those people gonna kick you out because hawataki uitanishwe na wao ukiwa na tabia mbaya, okay? Kila mahali, my friend, even not kila mahali, even in this YouTube, hii YouTube nakwambia, my friend, ukikuja kufanya tabia zingine za kishenzi hapa tunatoa nguo ama una fight, if you violate the guidelines za YouTube, my friend, YouTube gonna kick you out like no one's business. Yani inakurushanga nje nje kabisa, na hawataki kujua ati wanatengeneza pesa. Saa hizi Marion Naipei anafanya hizo vitendo zenye anafanya and he still goes back to the church and anoints people. Pastor Kanyari, hiyo ni kanisa ama ni club ama ni sarakasi unapiganga pale? That's very very sad, and I hope you will tell Marion Naipei to step out of the church. Hata kama mnasema church ni ya Mungu, hata kama unasema church ni si yako, ni ya watu, but my friend, huyu sasa Marion Naipei amekuwa mtu wa kufunza, atakuwa anafunza watoto wenye wako kwa ile church tabia gani? Mzazi amechukua mtoto wake ati amempeleka kwa church, anafikiria pale ni mahali pazuri, mahali mtoto wake ataenda to be accommodated with good people, but watu wenye wanaenda pale ni watu wenye hata kwa life wamejikataa, okay? Juu ukiona mtu anafanya vitendo kama zile Marion Naipei anafanya ati na anaenda church, ule ni mtu mwenye hata hajijui, hajielewi, hana kesho, yeye ana mind tu ya leo, akule atosheke, that's all, okay? And I'm sorry watu wenye tulijudge Opande, ulifanya vizuri kuchukua huyo msichana na kumwaibisha, because saizi we can see how people really behave. Ah, guys, hiyo kitu imeniuma sana. It's not good, it's not right. Huyu Marion Naipei hata anafaa achukuliwe hatua. Na hii Kenya yetu saa hizi hakuna sheria. My friend, all these apps, they should be removed, like those apps zenye wasichana wanaenda kujiuza zinafaa zitolewe. Hata kama mnaniambia ati mtu anatumia mwili yake, mtu anatumia kinembe chake, my friend, how are they educating our small children? Wanaonyeshana nini? It's very sad.